Ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure, pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa ni safari ndefu.
Hodi. Karibu. Haya, karibu, kae hapo, kaa tu hapo.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Za huko utokako?
Salama.
Familia wa jambo?
Hawajambo.
Ndio.
Nimeona matangazo ya shule ya ndoa, imebidi nije kujiandikisha hapa.
Okay, sawa sawa. Hii ndio ofisi ya shule ya ndoa.
Sawa sawa.
Na wewe ni mwanandoa?
Na mimi pia ni mwanandoa.
Mbona umri wako kama bado kijana sana eh?
Ni mwili mdogo lakini nimeiva kwa ndani.
Mwili mdogo.
Mwili mdogo.
Ehe, una mke?
Bila shaka na mke.
Ndio, karibu sana.
Asante kabisa.
Ehe.
Kwa majina yangu matatu naitwa Mr. Jafani Jisandu Mwinamila. Lakini wanapenda kuniita Mr. J.
Mr. J.
Yeah.
Okay, sawa. Jafani, wait, wait. Jafani nani?
Jisandu Mwinamila.
Naam. Ehe, karibu.
Nimeona na mimi pia nije kujiandikisha katika hii shule ya ndoa na changamoto zangu huko, naamini katika shule ya ndoa zitatatulika kabisa changamoto zangu.
Okay, umeoa?
Ya, bila shaka nimeoa.
Sawa. Sasa kwanza mimi nikupongeze. Ehe, nikupongeze kwa kuamua kuja kujiunga na shule yetu, shule ya ndoa, shule ambayo inawasaidia wanandoa, lakini inasaidia masuala ya ndoa na mahusiano ya kifamilia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nakupongeza sana na nashukuru, lakini pia masharti ya shule yetu huwa tunafundisha wanafunzi ambao yani ni mtu aliyeoa, lakini darasani anatakiwa uje na mke wako.
Nije na mke wangu.
Ehe, sawa sawa, uje na mke wako.
Sawa sawa.
Lakini kingine masharti ya shule yetu ndo hayo uliyoyasoma, sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikuombe, masharti ni madogo sana. Kwa hiyo Jumatatu karibu kwa ajili ya kuja kusoma, uje na mke wako.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Haya, Jafani Jisandu Mwinamila. Sawa. Nakushukuru sana, karibu sana kwenye shule yetu. Kwa hiyo mambo mengine tutakuja tukuelekeze siku hiyo.
Basi asante.
Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, lakini pia hata kama kuna watu wengine wanataka kujiunga na shule yetu, nafasi bado zipo. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Karibu sana.
Sawa sawa kabisa.
Ehe, labda una jambo jingine la kuongezea?
Hapana.
Basi mimi nakushukuru sana, karibu sana.
Basi na mimi nikutakie kazi njema.
Basi nashukuru sana.
Hitaji uvumilivu, ndoa.
Karibu.
Asante. Twende.
Haya, karibuni, karibuni. Kaeni tu hapo mama, karibu. Kaa tu hapo. Karibuni sana. Ndio, karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, habari ya uzima?
Nzuri.
Za huko mtokako?
Nzuri.
Ehe, karibu sana mama.
Asante za hapa.
Hapa si wazima? Ndio.
Shikamoo.
Marhaba, habari ya wewe?
Salama.
Hawajambo huko nyumbani?
Hawajambo.
Karibu sana rafiki yangu. Mbona umekaa kinyonge nyonge sana?
Nipo kawaida.
Eti eh? Ni sawa.
Kwa majina naitwa Malkia Salumu Abdalla.
Malikia Salumu Abdalla.
Ndiyo.
Ehe.
Nimeona kuna bango kwamba shule ya ndoa inaweza kutatua changamoto zangu na familia yangu.
Sawa sawa. Karibu sana, na hii ni ofisi ya shule ya ndoa na mimi ndo mwalimu mkuu wa shule ya ndoa. Kwa hiyo kwanza mimi nikupongeze, kumbe mabango yetu yamesambaa kwenu umeyapata eh?
Ndiyo.
Ndiyo, karibu sana.
Huyu ndio mmeo?
Ndio, huyu ni mume wangu hapa.
Sawa sawa. Basi naona umeyasoma vizuri masharti ya shule yetu kwamba sisi humu wanasoma ni wale wanandoa tu ambao wako kwenye ndoa, lakini na wale ambao walishawahi kuoa wakatengana na waenzi zao au kuolewa wakatengana na waume zao. Ni shule yetu ndo wanajiunga watu kama watu tunawasaidia. Karibu sana. Kwa hiyo Mr. hapo wewe jina lako nani?
Jina langu ni Elia Zengo Bundala.
Naomba niwasajili sasa, sawa?
Ndio.
Basi vizuri, karibuni sana.
Asante.
Mimi niko naandaa vitu hapa vya Jumatatu. Basi asante, karibuni sana.
Katika ndoa yenu yawapasa kweli mvumiliane. Oh, ndoa ni safari ndefu. Oh, ndoa yahitaji uvumilivu. Oh, oh, oh. Mateke, masimango na vitu vingi katika ndoa. Ukipata elimu utaacha vyote hivyo. Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu. Ndoa.
Tumetoka mbali, tumepata DJ. Tumetoka mbali, tupo hapa.
Ah, jamani. Si yuno huyu?
Tumetoka mbali, tumepata DJ. Ah, kadeki mbona nikumbusha mbali kweli yani. Ah! Ah. Eh.
Si yuno huyu jamani? Wewe yuno.
Oh, mwanetu.
Yuno.
Oya.
Rafiki yangu. Yaani hahudhurii shuleni alafu umekuwa wa kunywa pombe. Yuno.
Oya.
Eh?
Sasa wewe mimi kutokuzulia huko shuleni kuna kuhusu nini wewe? Eh?
Wewe ni mwanafunzi, haitakiwi kunywa pombe. Rafiki yangu.
Hata kama ni shuleni huko bana, mimi sijali, sawa? Kwanza wewe mwanetu wewe unakaa uchochoroni huko, usije uje ukapigwa na vibaka hapa simu ikaenda kama tambo kama hilo sasa, afu umekaa vichochoroni huko. Aisee wewe bwana eh. Yaani watu siku hizi mwanangu ni nunda kweli. Sawa?
Ngoja nikwambie rafiki yangu, sawa? Wewe ni mwanafunzi, haitakiwi kunywa pombe rafiki yangu, sawa? Achana na pombe. Unasikia?
Sasa wewe unaletea mada gani kwanza eh? Eh?
Wewe ni mwanafunzi rafiki, wewe ni mwanafunzi, haitakiwi kunywa pombe rafiki yangu.
Wewe
Sawa?
sasa wewe pombe yangu na wewe inakuhusu nini? Eh? Niache na maisha yangu bwana. Wewe kama amekushinda huko sijui shuleni bwana, shauri yako. Wa bro, vipi? Unanidai? Hawa? Mbona sikuelewi bwana?
Mimi nakushauri bwana, achana na pombe. Unasikia? Kwa sababu wewe ni mwanafunzi alafu tena unakunywa pombe, umeshakuwa mlevi. Kuanzia sasa hivi mimi nakupeleka kwa mwalimu moja kwa moja, sawa?
Oya wewe. Oya, niache basi bwana. Hebu niache na maisha yangu bwana, mimi wewe unanihusu nini? Eh?
Wewe ni mwanafunzi, haitakiwi kunywa pombe.
Sasa hebu niache bwana.
Sawa?
Niache.
Rafiki yangu, achana na pombe rafiki yangu, sawa?
Niache bwana.
Unasikia? Mimi nakupeleka kwa mwalimu sasa hivi kwa sababu wewe ni mlevi.
Oh, twende bwana, twende.
Usipovumilia lazima utatoroka, usipovumilia lazima utakimbia, usipovumilia lazima utatoroka, usipovumilia lazima utakimbia. Vumilia mama, oh vumilia baba.
Peleke basi taratibu bwana. Bwana, tunaona taratibu bwana.
Ndoa yenu yawapasa kweli mvumiliane.
Naam.
Hebu muangalie mwanafunzi wako aisha kuwa mlevi.
Nani? Si Yuno huyu?
Naam.
Bwana, niachie basi bwana. Niachie basi na wewe bwana.
Sasa Yuno, niangalie, niangalie. Unanifahamu?
Sio game wewe sio Sasa.
Eh? Magembe, mimi magembe mimi. Pombe mbaya, magembe mimi. Sasa, hebu twende tumpeleke ofisini.
Ah, tunaenda wapi tena?
Twende, kuwa na amani, kuwa na amani, kuwa na amani, twende.
Yahitaji uvumilivu katika ndoa yenu, yawapasa kweli mvumiliane. Oh, ndoa ni safari ndefu. Oh,
Pombe tena, subiri, subiri, subiri. Mwanafunzi wangu.
Bwana mkipaji.
Ona.
Mwamba
Haya, hebu weka mfukoni, weka mfukoni. Hebu lete kwanza hapa, lete. Lete hapa kwanza, lete. Lete hapa. Umekutana naye wapi huyu Yuno?
Yaani huyu nimekutana naye kule uchochoroni, tena amelewa sana, tena sana kabisa yani.
Sawa, mwanafunzi wangu. Unanifahamu?
Wewe si mwalimu wangu Kishiko.
Sasa hebu niambie mwanafunzi, mbona unalewa sana rafiki yangu?
Wewe ticho, unajua maisha kweli wewe? Yaani unapoona mimi nalewa hivi, mimi kulikuwa kuna mwanamke namzingatia mimi. Kila kitu nampa, lakini alinicheat, yani sikuamini kama kweli mwanamke alinicheat.
Hebu huyu tumweke kwanza, pombe ipungue, alafu kisha nitazungumza naye. Huyu na vitu vya kuongea naye. Inaonekana huyu hali ya ndoa imemchanganya sana. Si umenielewa eh? Ehe, kwa hiyo tumwache tumwangalizie mazingira humu ndani, kuna chumba cha pili huku mweke apumzike, alafu zeni pombe ikiisha. Sawa eh? Nitafanya mazungumzo naye nimshauri. Inaonekana huyu kidogo masuala ya ndoa yamemchanganya sana. Sawa sawa eh? Na ukizingatia mimi kama mwalimu mkuu wa shule ya ndoa, kwa hiyo nipo kwa ajili ya hawa watu kuwasaidia katika masuala yao. Sio, umenielewa?
Unajua nini teacher?
Ndio.
Mimi nakushauri kitu hiki. Mshauri sana huyu mwanafunzi, achane na pombe. Pombe ni mbaya sana.
Sawa, hebu tufanye hivi. Mimi nitazungumza naye, sawa eh? Hebu muinue.
yahitaji uvumilivu katika ndoa yenu, yawapasa kweli mvumiliane. Oh, ndoa ni safari ndefu. Oh, ndoa yahitaji uvumilivu. Oh, oh, oh. Mateke, masimango na vitu vingi katika ndoa. Ukipata elimu utaacha vyote hivyo.
Wanafunzi hamjambo? Marhaba. Basi vizuri. Wanafunzi wameongezeka. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwani watu wanazidi kuielewa shule yetu. Watu wanakuja kusoma katika shule yetu. Shule yetu tunashukuru, watu wameielewa vizuri. Kwa hiyo mimi kama mwalimu mkuu nafarijika sana kuona mnazidi kujitokeza kuja kujifundisha ama kusoma na kuelewa masuala ya ndoa na mahusiano ya kifamilia. Hebu kabla sijaendelea na somo, haya wanafunzi wageni mliojiunga na shule ya ndoa leo, naomba mwanze kujitambulisha mmoja baada ya nyingine, usimame utaje jina lako. Tutaanza kushoto kwangu hapa. Karibu.
Asante mwalimu kwa kunipa hii nafasi ya kuweza kujitambulisha.
Ndio.
Kwa majina yangu matatu ambayo niliweza kupewa na wazazi wangu, naitwa Mr. Jafani Jisandu Mwinamila, lakini mtaani wanapenda kuniita Mr. J.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio. Anayefuata?
Nashukuru mwalimu. Kwa majina naitwa Elia Zengo Ndala. Nimevutiwa na hii shule, nikuja kujifunza kuhusu shule yetu ya ndoa.
Sawa. Vizuri, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Anayefuata?
Asante mwalimu kwa kunipa hii nafasi.
Ndio. Ndio.
Kwa majina naitwa Malkia Salum Abdalla. Ukipenda unaniita Mrs. Elia.
Haya, karibu sana Mrs. Elia.
Asante.
Vizuri. Haya. Wanafunzi, somo la leo tutaendelea kubaini changamoto kwa wanandoa ili tuzifahamu shule yetu ama meza kuu kwa maana ya uongozi wa shule tuweze kuzichukua na kwenda kuzifanyia kazi kwa maana ya kuwasaidia kutatua changamoto zenu kwa kila familia. Familia mna changamoto gani? Karibu.
Asante mwalimu. Mi changamoto yangu ni kuhusu mume wangu.
Ndio.
Ana tatizo la nguvu za kiume.
Yes.
I want problems always. Jesus! Jesus is Lord.
Oh, oh. Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Pata elimu ya ndoa, pata elimu ya ndoa ni bure. Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa ni safari ndefu. Usipovumilia lazima utatoroka, usipovumilia lazima utakimbia, usipovumilia lazima utatoroka, usipovumilia